Kwenye timu za jadi kama vile Simba na Yanga, lakini na timu nyingine. Kwenu nyinyi hizi ruma, kwa mfano kama nimeona kwenye mtandao wa kijamii Haji Manara anasema kwamba milioni 20, bilioni 20, eh? Vipi ikitokezea ile misimu minne mliofanya vizuri, ule uwekezaji wa bilioni 20 mpaka sasa hivi kuto kufanya vizuri, unahisi kwamba hapajatumika pesa nyingi sana, umeona, kutoka kipindi kile mpaka sasa hivi, au inakuwaje? Au kwa sababu tu timu haijafanya vizuri ndio maana watu wanazikumbuka bilioni 20?
Mimi kama mimi katika uelewa wangu nipo Simba muda mrefu, mwaka karibuni wa 30 nipo pale. Siku zote kwenye mpira timu ikifanya vizuri, basi chochote kinachotokea kinakuwa kizuri. Si timu ikifanya vibaya, hata ukiwa umejitahidi, viongozi wamejitahidi kwa kila hali na mali, basi chochote utachokifanya kinakuwa kibaya. Mara nyingi sana ndio inapokuwa katika misemo ya watu, wao wanachama, wao wapenzi, siku zote wapo wanapenda ushindi. Wanachama wanapenda ushindi, wapenzi wanapenda ushindi. Kwa hiyo viongozi hata wangepambana vipi, kama riski inakuwa kama sio yako, hata ufanyeje, kila mtu atakuwa anaongea lake. Haya masuala haya yapo, mwandishi wangu. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Viongozi wetu tuwatulie, tupange safu zetu, tujiandae kwa msimu ujao, mwezi wa 8 ligi itapoanza, hapo tupambane na sasa tupate kuchukua ubingwa. Mengi atasemwa kama Try Again wanamsema sana, wala sijui kosa lake ni nini Try Again. Na hamna kiongozi mzuri anatoa kampani kubwa sana katika upande wa Simba kama wanamzungumzia Try Again. Ana wasiwasi wanachama, ana wasiwasi kwa viongozi, kwa kila kitu. Ila sasa kama nilivyokuambia, timu itafanya vibaya, kila mtu anaonekana mbaya, lakini mimi nasema katika uongozi wangu wote waliokuwa madarakani sijamwona mbaya hata mmoja. Ila ndio hivyo tu, kwa sababu timu inafanya vibaya, basi kila mtu anaonekana ni mbaya, lakini tutapambana kwa hili kwa msimu unaokuja, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tupate kuchukua ubingwa, kila mtu atafurahi. Siku zote unapofurahi, chochote unachofanya kinakuwa kizuri.
Kocha, tuzungumzie kocha ambaye ametimba sasa hivi Simba Sports Club. Tumeona kocha alopita ambaye ni mwenyeji wa nchi yenu kwetu Tanzania amejaribu kunaye kupambana kwa upande wake, lakini tumepata wasaa wa kupata kocha mwingine. Wewe unafikiri kutakuwa na mabadiliko yoyote kwenye benchi la ufundi?
Mimi nazungumzia kama Mgunda, Mgunda ana baya na Mgunda mzuri. Tena kama mimi katika binafsi yangu, kama Mgunda atapatiwa mwalimu aliyokuwa mzuri na yeye akikaa pale, kwa jinsi Mgunda anavyomjua, nadhani tutafanya vizuri na tutaenda vizuri na tutaendelea vizuri tu, hakuna wasiwasi yoyote.
Wanasema mchezea kwao hutunzwa, kama Waswahili ama asili yetu jinsi ilivyo. Mgunda anaijua Simba kiuasilia kwa sababu ni kitu cha ndani. Wewe unahisi kwamba yeye mwenyewe kusema yeye kama yeye kuliongoza jahazi astahiki au unaona uwezo wake bado uko mdogo?
Kwa hiyo sasa sio kama Mgunda nimemzungumzia vibaya kama mbaya, hapana. Mgunda ana uwezo mkubwa mpaka tufikisha robo finali. Nachosema uongozi watapokaa watajadiliana sasa katika kamati zao, tuendelee na Mgunda au Mgunda aongezewe mtu, umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa kama ataongezwa mtu Mgunda sio mbaya, na kama atakuwa akija mwalimu mwingine akishirikiana na Mgunda itakuwa vizuri zaidi. Sasa tunapenda ushindi na tunapenda ubingwa na tunapenda kufurahi.
Timu ya Simba kipindi cha nyuma, na umeniambia una almost miaka 30 au miaka 30 kwenye game, lakini upande wa wanachama kama mwanachama wa Simba Sports Club, mwana mwekundu wa Msimbazi, kitu gani ambacho katika historia yako toka ujiunge na hili chama la Simba kilikupa raha kwenye upande wa ushindi mpochukua kombe?
Yeah.
Kipindi msimu gani ambao wewe hutoweza kusahau kipindi cha Simba nzima, hustle zake kupambana makombe mbalimbali, kombe gani ambalo kulikumbuka sasa da Simba ilikuwa timu ya moto?
Mimi nasema katika msimu wa miaka 4 yote tulifuliza kuchukua ubingwa ule, tulikuwa tumepambana na kushirikiana, baadhi ya walinzi wa Simba, viongozi wa wilaya, viongozi wa bodi, wote tulishirikiana wote kwa pamoja, na viongozi walitoa hamasa moja kubwa sana kuanzia chini mpaka juu, tumeshirikiana kwa hali na mali, wanachama pale wote tulishirikiana mpaka timu ikachukua ubingwa mfululizo. Na hakuna katika historia yangu hiyo nilifurahi mpaka nikazimia kama ile Simba alichukua ubingwa ule wa FA kumfunga Mbao, tukachukua ubingwa pale Kichuya anapiga goli la pili pale.
Kwa kweli tuliteseka kwa muda mrefu, tukaja kujinusuru pale baada ya kuchukua ubingwa ule kwa wastani, Mungu alitufanyia wepesi, tukachukua tena ubingwa mara ya nne mfululizo wa kushirikiana. Baadhi ya viongozi wa wilaya, wenye viti wa wilaya, kamati juu po ya bodi ya Simba na wenzake. Kwa kweli tulipambana kwa kutosha, na kipindi kile kweli tulipambana na ubingwa tulipata kweli, na tunawaomba viongozi wa Simba waliokuwa madarakani tena sasa hivi, tunaomba tushirikiane kuanzia chini mpaka juu, yani tupate kurudisha ubingwa wetu. Umeshatutoka sasa mara tatu mfululizo. Simba anayojua mimi sio Simba yetu hii ya sasa hivi, kidogo tumeteleza, lakini sio sana. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu, Simba tushirikiane na viongozi tushirikiane, basi tupambane tupate kurudisha ubingwa wetu tena kama zamani. Naamini wazi Tiageni Mo, viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi na special timu ya Simba tushirikiane toka pamoja, nadhani tutakwenda sawa. Mimi sio ni tatizo liko wapi. Unajua msimu ukisha kukataa hata ufanyaje inakuwa sio wako. Na unachokifanya chochote kikukukataa, basi unajua kila mtu ndani anakuwa anakuchukia. Umeelewa? Sisi kwa kweli tumeteleza, tunatakiwa tujipange sasa. Maanake chochote kizuri hata ukifanya kinakuwa kizuri. Na tunachokuwa anaweza kuwa na kiongozi mzuri ataonekana mbaya kwa sababu hakuna kizuri. Umeelewa eh? Kwa tunasema sasa hivi tunamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe, viongozi wafanye usajili wa kutosha, kwa maana tushirikiane, tushikane kuanzia juu mpaka chini, letu liwe moja. Nadhani tatizo litakuwa hakuna, tatizo ni dogo tu, kama nilivyokuambia, kuteleza sio kuanguka, lakini natakiwa tuangalie tumejikwaa wapi.
Ya, si kuanguka.
Umeelewa eh? Sasa hivi ndio viongozi kama hivyo wanaitana, wanapanga safu zao, tukae tutulie, tujiandae kwa msimu unaokuja na sisi tupate kurudisha ubingwa wetu. Tulichukua mara nne mfululizo, sio mara tatu, mara nne mfululizo.
Mara nne mfululizo. Umesikia hiyo?
Hakuna mtu asiyejua kama Simba akachukua mara nne mfululizo.
Mfululizo.
Kwa hiyo tunataka tena ijirudie. Na wapa usia viongozi, na mimi nikiwa ndani kama kiongozi kama nasimamia wachezaji. Kwa hiyo letu liwe moja, kuanzia mkoani, Dar es Salaam, wapi wapi, tupambane, turudishe ubingwa wetu, turudishe heshima yetu.
Tukizungumzia kwenye engo la swala la heshima, nafikiri mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa motisha ama fuel fulani kulingana na magoli. Nafikiri moja ya rais ambaye alikuwa anafanya hivyo akaleta mabadiliko fulani hivi kwenye upande wa soka, akawa ukishinda unapata labda milioni 10, goli lako linakuwa la thamani kwa namna hiyo. Lakini tunapozungumzia tena kwa upana zaidi, ili swala halikuishia tu kwa rais, mpaka bungeni ikasemekana kwamba Yanga kulingana na watoto wa Jangwani, kwa sababu tupo maeneo ya Amani hapa tawi la wanasimba, lakini tuzungumzie watoto wa Jangwani kulingana na matokeo ambayo walioyapata na vikombe ambavyo walivyovipata, ikasemekana kuiheshimisha wawekwe kwenye pesa. Pesa zetu tunazotumia kila siku kufanya manunuzi na transaction tofauti tofauti. Wewe unahisi kulingana na misimu iliyopita ya Simba yote minne mfululizo, nao wanastahili kuingia kwenye pesa au inakuwaje? Au ni sahihi namna ya kuheshimisha kwamba unapofanya vizuri zaidi uwekwe kwenye pesa labda 500, 1000, 10,000, noti ya 10,000, unaiona unaiongeleaje wewe kama mwanachama?
Mimi nasema kwa kipindi chetu sisi Simba tulivyochukua ubingwa mara nne mfululizo, vitu hivyo vilikuwa havijajitokeza bado.
Chachu hiyo
Chachu hiyo ilikuwa haijatokea. Chachu hii imekuja kutokea sasa hivi baada ya Yanga kufanya vizuri na kuchukua ubingwa, ndio imekuja kutokea kwa mama sasa hivi. Uongeaji wa mama kwa kweli hana upendeleo timu zote za kwake za Tanzania, lakini yule aliyofanya vizuri amemkumbatia sana kwa sababu anafanya vizuri. Siwezi kumlaumu kutokana na nini, kwa sababu hata mimi ningekuwa nafanya vizuri na mimi ningekuwa naye bega kwa bega.
ungekuwa naye karibu ya
Ndio maana nachosema mimi na mimi nipambane, nifanye vizuri, nimwangalie mama na mimi atanibeba katika mbeleko gani, ya kushoto au ya kulia.
yeah. Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Umeelewa mwandishi wa habari eh? Ndio maana Najitahidi sasa na sisi vikao haviishi kwanza kwenye matawi, kwenye wilaya mpaka ngazi za juu, tuandae timu, tuandae wachezaji vizuri, tufanye vizuri, tumwangalie mama sasa na sisi atatuangalia katika upande upi. Sababu wenzetu wamepambana, wamejitahidi, Mwenyezi Mungu afanya wepesi. Tumeona kila kiongozi anajitokeza kwa upande wao, na sisi tukifanya vizuri kama walivyofanya wenzetu, viongozi nao watakuja, japokuwa wanaingia na kutoka nini, kwa sababu sasa tufanye vizuri eti kama na sisi tunapambana tunafanya vizuri, watakuja tu wale. Nataka tuangalie sasa mama watoto wake, sisi wote tunataka tupambane sasa, tufike kama alivyofika wenzetu. Mama na yeye na sisi atubebe kama alivyobeba wenzetu. Mama wa wote, mama sio wa kubagua, mama wa wote. Ukiwa mzazi, basi mtoto wa kulia kwako, mtoto wa kushoto wa kwako.
Wa kwako.
Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mama kwa sababu amebase katika waliofanya vizuri zaidi. Sisi kidogo tumeteleza teleza, tunataka sasa na sisi tupambane tupate kukutana na mama sasa, na yeye aje kutupa hongera zake kama alivyowapa wenzetu. Hatuwezi kumlaumu. Unaambiwa mcheza kwao hutunzwa, anamfanya vizuri sikio anasifiwa na mtu yeyote, umenyelewa eh?
Utunzwa.
Kwa hiyo ndo hayo.
Labda nimalizie malizie, umezungumza kwa kina, lakini kwa uweledi zaidi, kwa sababu ukiwa kama rais hutakiwi kubezi pande moja, na sio kwamba timu tu kubezi kwa sababu moja imefanya vizuri, lakini hata hii ilikuwa na record nyuma ya kufanya vizuri mfululizo kama ulivyozungumza.
Ndio, ndio,
Umetafuta engo ambayo ya kutokea kitaalam, nasema kwamba umepita vizuri, umefanikiwa.
Yeah.
Yeah, umeona eh? Lakini tuzungumze kwenye upande wa timu kama timu, sawa, hususan kwenye performance ya kwenye pitch. Umeona mchezaji anapokuwa kwenye umri mkubwa au anaelekea kwenye umri mkubwa, nafikiri hata ufanisi wake unakuwa unapungua. Kwa hiyo nyinyi mmejipangaje kwenye timu, hasa kwenye usajili mpya na baadhi ya wachezaji waliokuwepo, umri inakuwaje? Haiwezi ikaathiri performance yenu kwa mara ya pili, kwa sababu ndo karata tena ya mwisho hii kwenye msimu unaokuja kufanya vizuri. Kwa hiyo nyinyi mnaonaje kama timu?
Mimi nimekuelewa tena vizuri sana. Kuwa na wachezaji kwa umri mkubwa sio ndio kwa sababu mchezaji ashindwe kufanya vizuri.
Performance, yeah.
Umenielewa eh? Mchezaji mwingine hata kana umri mkubwa na kanajua kucheza mpira vizuri kuliko vijana tunaowataka wadogo wadogo. Ila sasa viongozi wetu wa Simba sasa hivi washajifunza kitu, kuangalia kuhusu wachezaji wetu tuliokuwa nao hawa sasa hivi na tunaomaliza nao mfumo wao. Nadhani viongozi wote wa Simba wamekaa wameangalia sasa nani wa kumtoa, nani wa kumbakisha, nani wa kumleta katika zile nafasi wao wachezaji tunaowazungumzia. Siwezi kuwazungumzia wachezaji wangu wote sio wamefanya vibaya, hapana, ndio walipa ubingwa miaka 4 mfululizo hao. Ila sasa damu changa nayo ina raha yake, watuletee wachezaji tupate kupambana sisi katika matawi mpaka juu katika mabodi, na wachezaji nao wapambane kwa hali yao. Sisi makomando walinzi tunawalinda kwa hali yao, na timu yetu ipate ubingwa, na wao nao wapambanie kama Simba wanataka nini, tunataka ubingwa, na viongozi nao wakawa tafakari, tunataka nini, tunataka ubingwa. Ni hilo tu, watuletee wachezaji wenye kufanana na Simba, watuletee wachezaji wenye hali ya Simba, tuwaletee wachezaji wenye kupambana kwa ligi ya ndani na ligi za nje. Popote utajua kwenye benchi kwa mtu fulani fulani kaanza, atakayetoka fulani, atakayeingia fulani, mtu unakaa unasema yes, hakuna no. Umenyelewa?
Yeah. Vitu vinaita tu.
Vitu vinaita. Wewe tukakaa roho da, katoka Ngade kaingia Bakari, Mungu wangu bake Ngade yule. Ah, hapana. Sasa hivi viongozi wenyewe sasa bashaka na wenyewe washaangalia wapi walipoteleza. Sasa hivi haturudi tena huko, sisi hatupo. Sisi sasa hivi viongozi sasa hivi waweke mzigo, walete vifaa pale, na sisi sasa tuweke mikakati ya ubingwa kila upande. Sasa hamna kuchekeana, kila mtu atatamba katika kitengo chake atakayepangwa cha kazi. Special timu kusimamia timu, watakaa katika imara timu, timu ifanye vizuri. Viongozi wa wilaya watakaa katika wilaya yao wasimamie timu ifanye vizuri. Viongozi wa bodi watakaa kwenye bodi yao, timu ifanye vizuri. Hilo ndo tunalotaka sisi sasa hivi. Hatuongelee mabaya viongozi wetu, na hao wanaosema sema pembeni waweke pamba masikio. Siku zote utapofanya vibaya, hata mtoto mdogo atakuwa atakudharau wakati umemzidi kwa kila kitu.
Kwa sababu tayari wewe unafanya, lakini utapofanya vizuri mtoto mdogo hatakuchekea. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wetu tusimame katika hili, tupambane katika hili, tupate ubingwa. Maanake maneno mengi kama wanavyosema mwandishi yanazungumzwa, sisi wengine hatuna hatara kwanza majumbani, mitaani tunajulikana, tunafanya kazi za Simba. Nafikia hatua mtu anakuja anakutukana nyumbani, lakini tayari kashakuwa ni mpinzani wako, basi yule mwache kama alivyo, tayari yeye anafanya vizuri.
Yeah.
Wewe ukubali na yote, unaomba usikubali kushindwa, si mshindani.
Si mshindani.
Kwa hiyo sasa na sisi tunapambana kwa hali na mali, kuanzia chini mpaka juu, ndugu mwandishi, na sisi mwaka huu hatuwezi kukubali, tuko tayari kujitolea sisi kwa chochote kile. Wengine hatuna uwezo wa pesa, tuna uwezo wa vitendo, tutajitolea tufanye vizuri kwa msimu unaokuja. Tushachoka kutuongelea ongelea watu maneno ajabu ajabu pembeni, tushachoka na tutaki kuwasikia kwa hali na mali.
Kwako wewe inakupa ugumu gani au inakupa wakati gani mgumu kiasi kikubwa kwa namna gani? Yaani ule ukubwa gani ukifungwa hususan mtaani?
Mimi inakuwa inaniuma sababu nakuwa natukana sana na watu aina mbalimbali. Kwanza timu mlote ninayo mkononi, ninaposafiri nipo, napokambi Dar es Salaam nipo, napocheza ligi Dar es Salaam nipo, tunapoenda mkoani nipo. Kwa hiyo ninaporudi labda nimeshafungwa mkoani kurudi Dar nyumbani. Kwa mtu anatoka, mtu wa Yanga anatoka mtani wangu anakuja kunitokana nyumbani, kiko wapi? Kwa hiyo kutwa unashinda kule, mnafanya nini? Kwa hiyo mimi sasa uelewa wangu, kwa sababu mimi nimesoma na nimesomeshwa na Simba, nimesoma elimu ya mpira sasa hivi ninayo naijua. Sasa hivi nikamsema vibaya au kashakuwa ni mpinzani wangu na mtani wangu, nakubali ya yote. Kama yalivyoteseka miaka 4, alikuwa analia na alikuwa anaombaomba, anatembeza bakuli, lakini Mungu wao wametembeza bakuli.
Anatengeza bakuli, sio bosi kati ya mzigo.
Mimi
Wewe utembeze bakuli.
Mimi japokuwa nimeteleza, sijatembeza bakuli na shida zangu hakuna mtu alizozijua. Zinaonekana shida za mpirani tu kutofanya vizuri, lakini si kuombaomba, hapana. Mungu sisi ametusaidia. Kwa hiyo Simba viongozi wetu walikuwa imara, kwa hiyo akina Try Again na Mangungu na Mo wamepambana kwa hili, kwa kweli hatukupata aibu kwa kujidhalilisha. Kwa mpira sawa, tumeteleza kama alivyokuambia, kuteleza si anguka, mpira unarudi, alafu mpira una mwenyewe mwenyewe, alafu Mwenyezi Mungu atakuandika bahati na riziki, wewe huwezi kuingilia, hata ufanyeje, hata uwe na hela vipi, umenyelewa?
Mpira unadunda. Mpira una mwenyewe.
Kama riziki kwa sio yako, sio yako. Ndio misimu hii sisi mitatu sio riziki yetu. Sasa tunataka tupambane, tumwombe Mungu na sisi labda atatufanyia wepesi mbele ya safari.
Mimi nikushukuru sana Brother Ngade, nafikiri tupo kwenye tawi la Amani la Simba upande wa Tandale, lakini hayo ni mawazo, nafikiri ni mawazo ambayo yamenyooka kabisa. Tumezungumzia swala la Try Again akiwa bosi ambaye anatia mzigo upande wa Simba, lakini wewe unaonaje na ikitokezea kwamba ufanye wanasema evaluation ama kujitathmini, ile tathmini, usiwe sasa mwana Simba. Kwa hiyo tunakuvua yani wana Simba kwa muda, wala utimu ule tuutoe kama raia tu wa Tanzania. Nitajie wachezaji watatu ambao wewe wanakukosha bila kupick kwamba kwa sababu ni Simba ama ni Yanga ama ni Azam au any team. Wewe mwenyewe tu moyoni unasema kweli mchezaji fulani tumpe kitu chake. Tukianza tusianzie wa ndani, tuseme wote wote, iwe tumechukua tumesajili nje, tumesajili wapi, players wawili.
Mimi kwa kweli katika nafsi yangu sasa hivi ama mchezaji aliniingia katika nafsi yangu kama Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin
Ameingia katika nafsi yangu. Unamjua kabisa mtu anakitafuta kitu na anakipambania kitu. Yule kijana kwa kweli ameingia katika nafsi yangu na Mungu amfanyie wepesi. Kama Simba tutaendelea kubaki naye, basi yule mtoto wa kwanza katika nafsi yangu, yule mtoto mimi najua anakipambania nini katika upande wa Simba. Yule ndio wa kwanza katika nafsi yangu mimi. Wa pili upande wa golikipa ni katika vijana ni Ali Salim. Ali Salimu ni golikipa, ni mtoto mmoja mdogo sana, ana uwezo wa kucheza mpira kwa muda mrefu, na Mwenyezi Mungu namuombea au nawaombea wafanye wepesi katika maisha yao ya mpira, kama juzi amefanya vizuri katika timu ya taifa.
Basi Mungu amuongoze asiendelee kubaki Simba, utoke mpaka nje akatengeneze maisha yake. Vijana wawili nawaombea, sio hao tu, nawaombea na wachezaji wa Simba wengine nao wapambane, watoe nguvu kama vijana wenzao wa ndani. Najisikia raha sana mchezaji wa ndani akiwa na uchungu na timu yake ya taifa, akiwa na uchungu na timu yake ya ndani. Najisikia vizuri sana mwandishi. Tena nawapenda katika nafsi leo mpaka kesho amle kiama. Nafsi yangu imenyoka, hao wachezaji wameingia katika nafsi yangu. Maana hata nikikaa nao unaona kabisa machozi yanawatoka timu inapofanya vibaya. Mpaka nafika hatua mnaona jamani, ndo hali ya mpira, mpira ndivyo ulivyo. Mwaka huu sio msimu wetu na sio riziki yetu. Twende tujipange msimu ujao. Hilo ndo mwandishi, naongea ukweli wangu, ni mtoto wa Kiislamu. Na naombea mpaka viongozi wangu.
Wa mwisho
Kama nikamtaja Mo, nikamtaja Tayageni, nikamtaja Mangungu na viongozi wa wilaya, na special timu Shahame na yeye anapambana timu kwa kweli, tumwachie Mungu mwenyewe. Hete lingine
hujanitajia watatu.
Ulisema watatu. Watatu ni nani? Huyu mtoto sasa hivi Kalabanka. Kalabanka naye amekuja katika mfumo wangu ninaoutaka.
Kalabanka.
Ya Kalabanka na yeye damu changa chipkiz, yule mtoto naye amekuja anavyohitaji mimi. Kama tutapata wachezaji damu changa kama wenye moyo kama wale, basi yule mtoto naye Mungu amfanyie wepesi apate kuinua Simba kama anavyotuinua sasa hivi.
Top 3 yako ambayo umeitoa, unahisi kwa nini umebezi kwenye timu yako kwamba TZ hamna timu nyingine ukijivua kwenye utimu?
Unajua siku zote kipele kinachowasha ndio unachokikuna. Kipele kinachowasha ndio unachokikuna. Nazungumza hivyo kwa maana siku zote watu wanasema mtoto hata akiwa mbaya huwezi akikonyea mkono huwezi kukata.
Yeah.
Yala binafsi unalia na chako.
Nafsi ya changu.
Umeelewa? Mimi nazungumza na changu. Labda akazungumzia timu zingine kuna wachezaji nini, lakini kwanza nalia na changu.
Mimi nikushukuru sana Brother Ngade, nafikiri was a exclusive very fantastic interview. Nafikiri tumefurahi sana watazamaji wa KM Media. Labda nikuachie Mike useme chochote kama mwanachama wa Simba Sports Club upande wa Amani.
Matawi ya Imani.
Anything, tawi la Imani.
Mimi nikiwa kama mwanachama wa tawi la Imani ya Simba hapa Tandale, naitwa Ngade Ngarambe Kilondomala, mtoto wa Kindengereko.
Kabisa.
Nipo hapa kwa kuizungumzia timu yangu ya Simba.
Yeah.
Kwa kweli nashukuru mwandishi kwa kunitembelea katika maeneo ya nyumbani kwangu na katika tawi langu. Namshukuru kwanza, akatoka alipotoka, kwanza akajua umuhimu wangu mimi katika upande wa Simba ni nini, na akajua umuhimu wa tawi la Imani ni nini. Mimi nashukuru kwa hili na narudia tena katika viongozi wangu mliokuwa madarakani hasa, narudi tena katika upande wa mwekezaji wetu Mo, narudi tena katika upande wa pili kiongozi wa bodi Salumu Abdalla Tayageni, narudi tena chini katika mwenyekiti wangu Mtaza Mangungu, narudi katika viongozi wangu wa wilaya zote, na narudi katika kiongozi wangu wa special team wanachama, narudi katika viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu na mwenyekiti wake wote. Nasema mwaka huu kipindi kinachokuja sasa, tukae, tushirikiane, tushikamane kuanzia chini mpaka juu, narudia tena, ili tupate kumtoa adui mjinga. Mtomuona hatufai basi mapema hakae pembeni, mkimuona hatufai basi mapema tushirikiane naye. Hiki kipindi kinachokuja sasa sio kipindi cha kuangaliana usoni. Tusafiri hasa kwa wingi kama special team, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, viongozi wa bodi, mliangalie hili. Tukitaka tupambane sasa tupate ubingwa, basi tushikamane kuanzia chini mpaka juu, kuanzia kwenye matawi mpaka kwenye shina lake. Tusikae kusemana semana, tusikae kuongana vibaya, letu liwe moja. Kama kuteleza tumeteleza wote, kama kuanguka tumeanguka wote, kama kupata tumepata wote, kama kukosa tumekosa wote.
Tushirikiane kwa hali na mali, tupambane ligi ya mwezi wa 8. Kwa kweli hatutaki mzaa na hatutaki tuletea mzaa katika klabu yetu sasa hivi, katika upande wetu sasa hivi, basi tutakimfanya aidha polisi yake au mauti mkute,
Akileta mzaa.
umauti mkute, au atakwenda polisi miguu hana. Na atoa usia tena na wale vijana wanaopenda kukimbilia kimbilia media kuongea maneno ajabu ajabu kuhusu wachezaji, kuhusu viongozi. Tena natoa ilani ya mwisho. Sasa hivi tutapoanza ligi tukimkuta mtu kielele kwa wachezaji, kielele kwa viongozi, kuongea maneno yake pumbavu pumbavu, tutapomfanya basi wazazi wake sijui watasemaje, aidha polisi au wataenda kumzika mwanawe. Tushachoka mambo ya kipumbavu pumbavu, kutukana viongozi kipumbavu pumbavu, kutukana wachezaji kipumbavu pumbavu, na wale nao binadamu, na siku zote wajue kuna leo na kesho. Na mchezo wa mpira kama unavyojua, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw. Yaani msitoke nyumbani kwenda uwanjani mkaweka mategemeo Simba atakumfunga mtu. Hapana. Na wale nao binadamu, na wale nao vile wana Mungu. Ni kikubwa ni kushirikiana kuanzia chini mpaka juu. Mdogo ashirikiane na mkubwa, mkubwa ashirikiane na mdogo, tuanzie chini mpaka juu. Sasa hivi tuangalie wapi tulipoteleza na wapi tukuja kuangukia. Wala kuomba bwana mwandishi, naongea hapa na viongozi wangu wananisikia. Sasa hivi ni kipindi cha kupambana, tufanye vizuri. Viongozi waje upande wa chini, tushirikiane, tupambane, tufike juu. Bila kupambana, bila kushirikiana, hatuwezi kufanya lolote. Sio mambo ya mpira, hata nyumbani ukiingia dosari tu kidogo, basi familia itayumba. Kwa maana narudi tena upande wangu wa pili katika klabu yangu. Sasa hivi hatutaki mzaa, sasa hivi hatutaki masiara. Viongozi mliokuwa madarakani, tuleteni wachezaji wenye kustahili kucheza Simba, na mchezaji asiyestahili kucheza Simba mkimwona hafai akae pembeni, na mkiona wachezaji hawaeleweki eleweki wakae pembeni. Sasa hivi sasa mguu shingoni, mguu begani. Sasa hivi kila mtu anapopangwa kwenye sekta yake aifanye kazi kwenye sekta yake, ikiteleza kwenye sekta yake, basi tutalia naye kilio kwa hali na mali.
Naam, huyo ni brother Ngade, lakini tukushukuru sana brother, it was fantastic, lakini tuseme asante tena na tena na tena. Tunashukuru sana kwa muda wako na tuendelee kutunga mkono wana KM Media. Tumekuja kuwatembelea leo, tumefurahi sana. Tutakuwa tunapiga story mara kwa mara, tunakuja.
Sawa, tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Hamna shida. Sawa.
Asante. Cut.